Umbali gani kutoka hapa? Acha nione. Nilimsaidia kuosha vyombo. Hili jengo lilijengwa mnamo mwaka 1960. Fanya unachotaka. Usiniombe pesa. Anaishi karibu na hapa. Sikwenda shule mwezi uliopita. Unaweza kunipokea kituo cha basi? Tafadhali fungua dirisha. Amekuwa akisoma kwa saa 2. Nitakuwa na wewe ndani ya sekunde moja. Usiwe na hasira. Yeye ni rafiki yake. Alimshauri kuacha pombe. Anamfuata kaka yake popote anapokwenda. Niwekee hii pesa tafadhali. Alikuwa na furaha sana. Nitakwambia siri moja. Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania. Aliamua kutokuhudhuria kwenye kikao. Hii bia siyo baridi vya kutosha. Mimea hufa bila maji. Huyu ndiye paka mkubwa zaidi ambaye nimewahi kumuona. Ni tarehe 3 mwezi wa 10. Unaweza kuandika jina lako hapa tafadhali. Unaweza kuzungumza Kiswahili? Una homa kidogo leo, au sio? Maji huganda katika nyuzi joto 0. Ana nguvu kuliko mimi. Mimi ni mwanachama wa klabu ya kuogelea. Chakula cha jioni kitatengwa saa ngapi? Baba yangu ana kipaji cha uvuvi. Mbwa anaogelea? Niliolewa miaka 8 iliyopita. Mtu yoyote anaweza kufanya hivyo. Alielezea tukio kwa undani. Ninaanza kukumbuka. Mtoto wako anaitwa nani? Yupo na mimi kila wakati. Nilinyoosha mkono kuuliza swali. Baba yangu anavuta sigara. Hii nyumba ina bafu mbili. Shikilia kamba. Hakujibu swali langu. Nilikula mkate na nikaagiza mwingine. Sio kila Jumapili nipo nyumbani. Anatembea tembea kidogo. Mtoto amefanana na mama yake. Vua soksi tafadhali. Mimi ni mtulivu. Tulidhani umeolewa. Bei zimepanda. Nani amechora mchoro huu? Kukaa nyumbani kunachosha. Upo sahihi. Kamwe huwezi kuelewa niliyopitia. Aliomba msamaha. Aliacha kuvuta sigara miaka 2 iliyopita. Njoo nyumbani kwangu mchana huu. Ana kamera nzuri. Wewe ni mgeni hapa? Sasa hivi ni saa ngapi? Amekumbwa na nini? Anapendelea nini? Anaonyesha amekuwa na furaha sana. Vitabu vyake vimeuzika sana. Ningependa kumuona dada yako. Tumehamia kwenye nyumba mpya. Kwa nini ulifanya hivyo? Unaweza kunionyesha albamu ya picha zako? Alibamiza mlango. Unafanya kazi kampuni gani? Wacha nishughulikie. Uliongea kuhusu nini? Una vitabu vingapi? Mdogo wangu wa kiume anaweza kusoma Kiswahili. Huwa anakuja mara moja kwa wiki. Sio watoto wote wanapenda maapple. Kwa nini hukuwepo jana? Kaa nyumbani ili upokee simu ikiita. Anaangalia kideo. Bei zimezidi kupanda. Ninaweza kuuliza swali? Alitembea mpaka nyumbani. Siagi imetengenezwa kwa kutumia maziwa. Utaamua mwenyewe. Familia yangu huenda Italia kila mwaka. Wana vipindi vitatu vya Kiswahili kila wiki. Nilimuona aliruka. Simpendi. Hili tatizo ni gumu kutatua. Maumivu yanazidi kuongezeka. Ninataka kujifunza kuogelea. Nilimuuliza kama alikuwa anamjua. Ana maua mkononi mwake. Niliharakisha ili nikapande treni ya kwanza. Nilipokea barua yako. Anaongea vizuri Kiswahili. Hujambo?
Wewe ni mrembo. Mvua inanyesha. Ninataka kulala.